Haya, pakubwa, tuanze mara moja na maandalizi ya hasa michezo ya shule za upili. Shule ya wasichana ya Itigo kutoka kaunti ya Nandi inanawiri ama inalenga kunawiri katika mchezo hasa wa raga na imewapa fursa hasa wanafunzi wengi waliomo katika gredi ya 10 kupambania hasa karama zao. Shule hii imetoa onyo kwa wale wapinzani wao katika mchezo wa raga na kusema kwamba wapo tayari kumbwaga yeyote ambaye atakuja mbele yao hasa kwa raga ya wachezaji 15 kila upande. Wasikize.
Kwa majina naitwa Gracia Chebe. Tumekuwa hapa tukitrain rugby 15s. Unavyojua 15 the term 1 kutakuwa na rugby 15s. Niko form 4 na nilianza rugby nikiwa form 2. Tulianza tu kama interclasses lakini tukapenda. Sasa hii pale tumefika, tunaendelea kushikilia na tunaona tutafika East Africa.
Nimefurahia kukuja Itigo kwa sababu hii shule wanafunzi wana perform na pia wanakuza talanta yetu, hawaipuuzi. Na mi nacheza rugby na nimefurahia kucheza rugby kwa sababu ni game fun, inafanya mtu anakuwa na discipline, unakuwa na confidence na pia una travel far na unajuana na watu wengi. Na mi naamini Itigo itakuja kunifanya nikuwe mother of substance or a girl of substance. Itanisaidia kwa masomo yangu. Naamini nitatoka na A na pia kwa game yangu nitafika mbali na naamini siku moja nitapanda ndege.
Jina langu ni Daktari Joakim Meli. Mi ni mwalimu wa Kiswahili katika shule hii na uwanjani nasimamia mchezo wa raga. Mi ni kocha wa raga hapa. Shule ya Itigo, kando na kufanya vyema katika michezo, vile vile tunafanya vyema katika akademia kwa sababu mwaka jana tulikuwa na alama ya wastani ya 8.0 na wanafunzi ambao walifuzu kwenda chuo kikuu walikuwa 230 juu ya 244. Kwa hivyo 14 walikosa tu kuingia chuo kikuu. Kuna wanafunzi ambao walifanya mtihani wao mwaka jana na walifanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Tuna captain wetu ambaye anaitwa Celestina Wino alipata ba. Tuna Stella ba, Angela vile vile alipata ba na Halima vile vile alipata alama ya ba. Kwa hivyo tunaamini kwamba watajiunga na vyuo vikuu na wataendeleza talanta yao ya uchezaji.
Okay, I'm Kembo Elias, a teacher of history and CRE at Itigo Girls High School. I'm the HOD Games, and I love my school so much. Itigo is a very big school. It has all disciplines. We have first term disciplines, that is rugby 15s, hockey, handball, basketball, and athletics. Last year we tried our rugby 15s under the Kenya Rugby Union, and we managed to play finals against St. Joseph's, and we lost narrowly. This year we are prepared. We are going to face them, and I'm sure we're going, with the support from the school, we are going to beat them and into the nationals. Madam Chief Principal Julia Samoe has impacted my office with all the support, the balls, the training materials, coaches, equipments, and everything. She really loves sports, and that is why the school does well in sports. Our opponents, I know they know the school well, they know our history, and they are waiting. They know the teams that they are going to play against. Itigo Girls, we are prepared.
Jina langu ni Julia Samoe, mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Itigo ambayo iko Chesumei, kaunti ya Nandi. Ni shule ambayo si ya jana, ni shule ambayo imekaa kwa muda na inafanya vizuri katika spoti na pia katika elimu. Tumekuwa tukijitahidi katika elimu, wanafanya vizuri. Tulianza na 5.0, tukaenda 5.3, tukaenda 5.6, 6.2, 6.5, 7.2 na juzi tukapata 8.0. Wasichana wengi walipita vizuri na tunajivunia kama shule kwa sababu wanafanya vizuri katika elimu na katika michezo. Kama nilivyotangulia ni kuwa hawa wasichana wanafanya vizuri. Tuna wasichana ambao Wamechukuliwa katika timu kadhaa kama timu ya Kenya ya Harambee Starlets. Tuna msichana anaitwa Martha Amunyolet, ako first team. Tuna wasichana ambao wamefanya vizuri. Tuko na msichana anaitwa Achungo, amefanya pia vizuri. Tuna msichana ameenda Kenya Navy mwaka uliopita. Kwa hivyo hawa wasichana mbali na kufanya vizuri katika spoti, darasani pia wanafanya vizuri. Kwa mfano mwaka jana captain wa rugby wetu alipata alama ya B ama B kusimama, na tunajivunia kama shule. Kwa hivyo grade 10 nayo ndio hiyo, tuna wanafunzi wamekuja ambao wana talanta mbalimbali, na nafikiri msingi uko imara ambao wamepata, na nafikiri watafanya vizuri katika michezo. Muhula wa kwanza rugby ni 15s na tunafika East Africa. Hatusemi ati tunafika hapa karibu, hapana. Tuko na grade ya 10, tuna wale wengine wasichana wakubwa, na kama mnavyoona wanavyocheza, unaona wana misuli. Wamekuwa wakijitayarisha vizuri, wamekula vizuri, wana nguvu, pia skills wako nazo na wataweza kufanya vizuri.